Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, anayeshughulikia sera na uratibu, wa Bunge, Msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Jaji Mutungi, waheshimiwa wenye viti, makamu wenye viti wa vyama vya siasa Tanzania, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu wa vyama vya siasa Tanzania, waheshimiwa mawaziri, mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa Tanzania, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wageni waalikwa pamoja na wanahabari. Mheshimiwa Rais, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha leo kukutana hapa tukiwa na afya njema tena kwa mwaka huu mpya wa 2023. Mheshimiwa Rais, pamoja na shukurani hizi nikutakie heri ya mwaka mpya wa 2023 pamoja na viongozi wa vyama vyetu vya siasa Tanzania na wageni wote mlioko kwenye ukumbi huu, niwatakie heri ya mwaka mpya wa 2023. Yote haya tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mwaka huu mpya. Mheshimiwa Rais, nimepewa nafasi ya kutoa salamu nikijua kwa mkutano huu ni wako, ajenda zote unazo wewe. Kwa nafasi yangu kama waziri mkuu, ofisi ambayo inaratibu shughuli za vyama vya siasa chini ya usimamizi wa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu Mheshimiwa George Simbachawene, tumekuja kupokea maelekezo yako, tumekuja kupata mwelekeo wako. Lakini mimi nikupongeze sana Mheshimiwa Rais, toka ulipoingia madarakani umeonyesha nia ya kuvifanya vyama vya siasa Tanzania kuwa kitu kimoja kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, na tumeanza kushuhudia mahusiano ya viongozi wetu wa vyama vya siasa wakifanya kazi pamoja. Hata leo nimeshuhudia kwenye chombo kimoja cha habari, Jamvi la Habari, ikionyesha viongozi wa vyama vya siasa kule mkoani Iringa, Mheshimiwa Kasesela, mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia Mheshimiwa Msigwa, mjumbe wa kamati kuu wa chama cha Chadema cha Demokrasia na Maendeleo, kwa pamoja na mjumbe Mheshimiwa Ndoleza, mjumbe wa baraza kuu wa ACT Wazalendo, wakisimama pamoja kukuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye jitihada zako za ulinzi na uhifadhi wa mazingira na vyanzo vya maji, na wakitoa tamko la pamoja kwamba tunasimama pamoja kwa jambo hili ambalo limesimamiwa na Mheshimiwa Rais kwa lengo la kuokoa mazingira yetu, na kwamba swala la mazingira ni la kitaifa, swala la mazingira ni letu sote. Hakika kitendo kile ni kitendo ambacho sasa tunaanza kushuhudia tukisimama pamoja na kuzungumza haya kwa maslahi ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, baada ya kuwa umetoa maelekezo yako, sisi tuko tayari kuyafanyia kazi, na kwa maana hiyo tukitakie kila laheri kikao hiki na mwelekeo wake, nasi kama wasaidizi wako tuko tayari kufanyia kazi.
Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa nafasi hii. Asante sana.